Tujiandae mapema ili tuweze kufika kule. Hali ya usalama tunahakikishia kwamba 100% itakuwa sawa. Asanteni sana, karibuni Nineve.
Nakuja kama ushamaliza.
Taarifa hii kwanza.
Oh, wene murume kawale kumang'ana gabili gano. Area yako ya Vihiga, the secretary, wewe ndio umekuwa host.
Nashukuru sana kwa ofisi ya vijana kwa kuendeleza kazi ya youth camp kwa njia nzuri, ambayo nashukuru tena kwa sababu imekuwa hapa Vihiga County ambayo ndio imekuwa host county. Nashukuru kabisa kwa sababu jinsi vile andiko lilisema kwenye kampu yao ya kwamba twende tutengeneze mabadiliko. Inabidi vijana wote ambao wamekuwa kwa kampu siku ya leo wakaende watengeneze hayo mabadiliko. Mahali ambapo walipita katika mipaka mbalimbali ama imani yao ilirudi nyuma, watoke hapa Nineve na warudi nyumbani wakiwa wamejazwa na waweze kuwa wenye kutii. Ofisi ya vijana imefanya kazi mzuri, usalama imekuwa mzuri, tumesikia kila hali ikiwa shwari. Nashukuru kwa kutekeleza kila hali ikuwe vile ambavyo imetembea. Hata nashukuru wakati tumekuwa kwa ushuhuda tukielekea kule Mlima Sinai, tukakutana pia na kundi lingine, lakini bado tukadumisha amani. Tukiendelea hivyo itakuwa kanisa litarudi kisawasawa na kila mtu atatambua kushika laini yake. Pia viongozi wawe na mshikamano, Vihiga County yote na Israeli kwa ujumla, ili ya kwamba tukaweze kusaidiana katika kuregeshana jinsi andiko lilivyosema kupitia kwa askofu mkuu, kitabu hicho cha Wagalatia, tukaweze mmoja wetu akipata udhaifu tuweze kumuinua na kumsupport kuliko kuweza kumwangusha zaidi. Tusimame kwa ajili ya kusaidia wenzetu wakati wako kwa mahitaji ama wako na mahitaji mbalimbali, licha ya kwamba changamoto kama Wakristo hazikosi, lakini tuweze kusaidiana kupitia kwa hilo andiko la Wagalatia ambalo tulisoma, jinsi askofu alivyolisoma na akatuhubiria vizuri, na tuzidi kusisitizia katika kuzidi kutenda wema, tusichoke, jinsi andiko katika youth camp lilivyosema. Asanteni sana kila mmoja ambaye anasafiri asafiri salama, na wakati tunaenda tuzingatie kurudi hapa nyumbani kwetu Nineve. Kila mmoja ameona hali vile iko. Tunashukuru. Nikiwa pia MEST katika ofisi ya Chief Ministers and Leadership, tumetoa request ya kwamba mambo kupitia kwa chairman wa Architectural Department ya kwamba department ya youth ikaweze kutusaidia ama kusupport ujenzi wa nyumba ya askofu na dirisha moja ya shilingi 8,000. Najua ya kwamba uongozi wa vijana wakitoka hapa Nineve wataenda kuketi chini na wajadiliane jinsi ambavyo hilo dirisha litapatikana ili tung'arishe mji wetu, nyumba ya baba wetu ikaweze kuwa nyumba yenye inaonekana ni nyumba ya kiongozi wetu, na tuzidi kuzingatia kupenda hapa Nineve na kufanya kazi kwa umoja. Asanteni sana wote ambao wamekuja, mkisafiri msafiri salama, na sisi tubakie kwa amani. Wakati mwingine tukutane na Mungu wa Nineve azidi kutuongoza. Mimi ni Reverend George Mugasia nikiwa katibu katika kaunti ya Vihiga na vile vile MEST, yani Ministry Executive Secretary and Treasurer katika idara ya Chief Ministers and Leadership Ministry. Asanteni sana vijana, mkitoka hapa pia mkirudi, kuna mikutano ya youth ambayo inaendelea pia, muende kuzingatia na mkifuatilia mpangilio wa kiongozi wa Architectural Department, mtaweza kupata mwelekeo siku hiyo ili tuweze kupata hilo dirisha, nyumba ya askofu ikaweze kukamilika. Asanteni sana.
Asante.
Thank you.